Mchezaji huyu kiukweli ni mchezaji ambaye anastahili kuja katika ardhi ya Tanzania. Ukiangalia aina ya uchezaji wake ulivyo, lakini pia spidi aliyokuwa nayo, mbali ya spidi aliyokuwa nayo, skills aliyokuwa nayo, tunagundua makosa mengi ambayo tuliweza kuyagundua kwa mabeki wetu ambao tunawatumainia, lakini kupitia Girumugisha tulikuja kuona mistake nyingi ambazo mabeki wanazifanya.
Karibu, ni wakati mwingine tuko naye Steven Mapunda. Steven, mambo vipi?
Fresh.
Uko vizuri eh?
Mimi niko poa, sawa bin sawia.
Sawa. Bana, aliyotuleta nyakati hizi ni mwamba kweli kweli, anaitwa Girumugisha. Mwamba huyu Jean Claude Girumugisha. Dili lake na Yanga limeimbwa kweli kweli. Kwako taarifa hizi kwenye dawati lako zipoje na uhalisia wa yeye kutua Yanga umekaaje Girumugisha?
Jean Claude Girumugisha huyu ni mchezaji ambaye ni machachari sana, lakini pia ana uhatari mkubwa. Urefu wake ni anakadiriwa kuwa na mita 1.86 ambayo ni sawasawa na futi 5 na nchi 8. Na pia ukiangalia mguu wake wenye nguvu zaidi ni mguu wa kulia, na nywele zake ni nyeusi, lakini pia wanasema kwamba kala yake ni brown African, kwamba ana ngozi ya kawaida kabisa. Lakini pia ukiangalia umaarufu mkubwa au Girumugisha ameweza kuupata akiwa na kocha Florent Ibenge, lakini pia akiwa katika timu ya Al Hilal ya kule nchini Sudani, ambapo kwa sasa walihama ligi wakaenda Mauritania, ambapo huko ndipo ambapo walikuwa wakicheza na pia walikuwa wakifanya vyema zaidi na kuweza kuongoza msimamo wa ligi wa nchini Mauritania. Na huyu Girumugisha mbali ya kuhusishwa na Dar es Salaam Young Africa, lakini pia amehusishwa na timu mbalimbali zikiwa zinamhitaji. Nataka kujua kwamba kwa namna gani mchezaji huyu amekuwa ni adimu zaidi, amekuwa amekwenda zaidi akihusishwa kwenda pia katika nchi za Morocco, lakini pia nchi za Misri, lakini pia amehusishwa zaidi kwenda hadi nchi za Tunisia. Hiyo ni kaskazini mwa bara la Afrika amehusishwa zaidi, lakini pia amehusishwa pia na nchi za Afrika Mashariki na Kati, ambapo Dar es Salaam Young Africa ikiwemo na Simba Sports Club nao pia walikuwa wamemhusisha zaidi mchezaji huyu. Kiukweli ni mchezaji ambaye anastahili kuja katika ardhi ya Tanzania. Ukiangalia aina ya uchezaji wake ulivyo, lakini pia spidi aliyokuwa nayo, mbali ya spidi aliyokuwa nayo, skills aliyokuwa nayo, tunagundua makosa mengi ambayo tuliweza kuyagundua kwa mabeki wetu ambao tunawatumainia, lakini kupitia Girumugisha tulikuja kuona mistake nyingi ambazo mabeki wanazifanya. Hii ndiyo sababu ya kuweza kuhitajika katika viunga vya Jangwani. Na kitu ambacho mtazamaji ambacho anatakiwa ajue, faili lake lilianza kuandikwa na Sead Ramovic akiwa bado yupo katika viunga vya Jangwani. Aliweza kuandika jina hili la Jean Claude Girumugisha kuja katika viunga vya Jangwani, lakini ameondoka kwa sababu jina limebaki pale. Uongozi wa Dar es Salaam Young Africa ulikuwa unaanza kuchukua hatua za kuweza kumtafuta na kuweza kumpata mchezaji huyu Jean Claude Girumugisha ambaye amekuwa na uhitaji kwa mkubwa sana. Lakini pia Simba Sports Club wamehusishwa mara kadhaa kuweza kumhitaji mchezaji huyu, lakini maslahi binafsi yalikuwa yamekwenda tofauti na matarajio. Dili hili ikawa imekufa kabisa, kwa akawa amebaki Dar es Salaam Young Africa akiwa anahusishwa zaidi na mchezaji huo. Lakini habari za uhakika kabisa ambazo zimeweza kunifikia katika meza yangu Steven Mapunda ni kwamba Girumugisha dili yake na Dar es Salaam Young Africa kiukweli imekufa, haipo kabisa na haijawahi kutokea, na Engineer Hersi Said hajafanya jitihada zozote za kuweza kumuingiza ndani ya viunga vya Dar es Salaam Young Africa.
Ndio. Okay.
Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Girumugisha ni raia kutokea nchini Burundi. Tunajua hali ya Burundi ya kiuchumi na Tanzania ilivyo. Mtoto wa Uswahilini anapotoka kuweza kupata maisha mazuri, huwa mara nyingi sana anatazamia kupata sehemu ambayo maisha yake yatakuwa bora zaidi, na Girumugisha amehusishwa zaidi kwenda nchini Serbia, ambapo huko Serbia ndipo ambapo kuna malisho yake, ambapo na dau lake limekuwa ni dau kubwa zaidi. Anakadiriwa kuwa na dau la dola milioni 1 .26 ambayo hiyo ni sehemu ya kwake yeye kama yeye kuja kuichukua kwenye cabinet yake, bado signing fee na bado maslahi yake binafsi. Kwa hiyo kwa pesa hiyo kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa ingeweza kuwa ni utata mkubwa zaidi.
Na Steven Mapunda, kwa jinsi ambavyo hili dili lilivyokwenda, unafikiri labda Young Africans wangempata angewasaidia nini? Kwa sababu vyanzo vyako vimenipa taarifa kwamba taarifa hizi huenda zisiwe na ukweli wowote. Unafikiri Yanga wanahitaji mchezaji mwenye aina kama ya Girumugisha kwa sasa na wanaweza kumpata?
Yes, Girumugisha ukweli usiopingika, angekuja kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africa angeweza kuwasaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni mchezaji mwenye uwezo wa kupita katikati, lakini pia anakuwa mzuri zaidi akiwa anatokea pembeni. Na Dar es Salaam Young Africa kwa misimu minne haijacheza katika mfumo wa kuweza kutegemea wachezaji wa pembeni. Tumeona walipita wakina Tuisila Kisinda, walipita wakina Simon Epigod Msuva, walipita wakina Deus Kaseke, wakina Mrisho Alfa Ngasa, ambao hao walikuwa ni wachezaji ambao wana madhara zaidi kutokea pembeni, lakini baada ya hapo hakuna madhara yoyote ambayo yameweza kutokea kupitia wachezaji wa kutokea pembeni. Kwa hiyo na ukiangalia ujio wa kocha mpya huyu Miloud Hamdi ni kocha ambaye mwenye falsafa na mwenye kariba ya kupenda kutumia wachezaji wanaopenda kutokea pembeni. Tumemwona amemwongeza Jonathan Ikangalombo, kwa moja kwa moja alikuwa na uhitaji wa kuweza kumpata mtu kama Girumugisha. Na ukimwangalia upande wa Maxi Mpia Nzengeli, huyu ni mchezaji punda ambaye unamkuta kila eneo, lakini hajakuwa pase kama WINGA wa pembeni ambaye anaweza akamaliza eneo la kiwanja na kuweza kupiga cross. Kwa hiyo wanahitaji waweze kumpata WINGA ambaye anaweza akamaliza eneo la kiwanja akapiga cross na kuweza kuleta madhara zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa angeweza kuwasaidia zaidi, lakini kwa maslahi ya Girumugisha Serbia imempenda zaidi.
Okay. Ukitazama kikosi cha Yanga wana mchezaji mwenye karibu hiyo ya Girumugisha, ama wachezaji wake wote ambao wako sasa hivi ndani ya timu hiyo, hakuna mchezaji ambaye anakaribiana kama sio kushabiana viwango na Jean Claude Girumugisha.
Mchezaji ambaye anatazamiwa kuja kuchukua nafasi hiyo na kuweza kuwafuta machozi Dar es Salaam Young Africa ni Jonathan Ikangalombo ambaye huyu ni WINGA, anatokea pembeni, na the way anavyocheza wanaenda sanjari kabisa na Girumugisha. Ukimwangalia Jonathan Ikangalombo, ukimwangalia Elie Mpanzu, ukimwangalia Girumugisha, ni wachezaji ambao kariba zao zinafanana. Kwa hiyo huenda akawa sehemu ambayo anaweza akaisaidia zaidi Dar es Salaam Young Africa. Na kama ukiangalia Stephanieazizki asipokuwa sehemu ya kikosi kwa msimu ujao, ina maana inakwenda kumpa ufalme zaidi Pacome Zouzoua ambaye pia ana uwezo wa kutokea pembeni, ana uwezo pia wa kucheza kama namba 10. Kwa hiyo huenda tukaona ubora mkubwa zaidi ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kutokana na kuweza kumpata Pacome Zouzoua akiwa ana uhakika wa kucheza, ana uhakika wa kuonyesha ufalme wake ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa.
Mimi nikushukuru sana Steven Mapunda, lakini pia usisite kuendelea kutupa madini na stori mbalimbali kwenye mpira wa miguu kwa maana vyanzo vyako bwana vimekuwa miongoni mwa vyanzo makini na vyanzo muhimu kweli kweli kwa taifa hili la Tanzania, lakini pia wapenzi wa soka, hasa wale ambao wanaishi nje ya Tanzania lakini tu wanaifuatilia Kings Media kwa taarifa bora.
Yes, mimi nipo sawa bin sawia na tutaendelea kupeana hizo update mbalimbali. Kikubwa usiache kusubscribe, usiache kubonyeza hiyo alama ya kengele, bonyeza hiyo neno all ili uweze kupata update zote za kimichezo ndani ya Kings Media, ambapo hapa utakuwa ukihabarika habari za kimichezo zenye uhakika zaidi na ambazo zitakuja kukuburudisha na kukupa small small details about football. Hadi wakati mwingine, asante.